Welcome. Niko na style ingine tamu sana. Lakini kabla niendelee, finya hiyo subscribe na hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Usafi ni kitu ya maana, usafi ni kitu ya muhimu. So unajua hii ni ile style ambayo inakuwa ni kama quickie, ni kitu inatokea tu abruptly, eh? Jamaa uko pale kwa sitting, Ama uko tu shughuli zako, uko tu pale una watch TV, una watch ma footballs zako hapo, Alafu mwanadada ako kule jikoni anapika, anafanya maandalizi ya chakula, eh? Anatengeneza chakula mzuri. Alafu we mwanaume nyege inakupata tu, unaanza kuchemka, eh? Ukipita pale jikoni unaona mama ameinama hivi, unajua kama ameweka meko pale chini. Najua wengi wanapika kama wamesimama, lakini sasa mi nazungumzia hawa wenye huwa tunapika ama wenye wanapika wameweka chakula yani meko chini, alafu anainama akikoroga. Najua mnaelewa hiyo kitu ambayo ninaongelelea. Juu kitambo tulikuwa tunapika hivyo, hatukuwa tunaekelea vitu mahali asijui unapika. Saa unapita hivi unacheki, hey, mama amevaa dera ama amefunga leso, lakini sasa ile leso, ile makalio vile anatingisha hivi vile anaosha, anapika pale, ama saa zile anaosha vyombo unaona vile anatingisha hivi, inakutia wazimu. Alafu akuwa amefunga kakitu kafupi, ameinama hivi unacheki kutoka hapo kwa mapaja, ile miguu zinakuchemsha tu, zinakuchemsha. Alafu unakuja, unajua saa hiyo kuni imeinuka, imekuwa hard. Unakuja unamgusa tu hivi, unamgusa gusa makalio. Unajua yule mwanamke ambaye anashikisha network haraka, hii kitu atashika network haraka vizuri sana. Unacheki tu ndio huyo anainuka kidogo, anakuuliza daddy ni nini, unamwambia relax, unamrudisha chini, anarudi chini, eh? Anaendelea na shughuli yake ya kupika. Nakwambia kitu ni tamu. Alafu unamuinua kale kaleso. Alafu unapata kumbe mamako amevaa kakitu ndani. Unacheki hivi unasema, oh, I'm dying. Eh? Nataka niingize kitu. Kuni imekuwa ngumu, inawaka tu moto, inasema nipe chakula changu, nipe chakula changu. Unainua nguo ya mama hivi, wewe ndio huyo umeangusha ile short ulikuwa nayo ama ni longi, umeangusha chini, inabaki ni wewe, kuni na nunu. Oh! Alafu unacheki makalio ndio hayo, na joto ndio hiyo, joto ya moto ndio hiyo. Unaambia mama zima hiyo kitu kwanza, anazima. Unaingiza hii kitu kitaratibu, alafu inafika mwisho, alafu unaanza kuirub da, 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 da. Unamshika pale kwa kiuno, unamchezea makalio yake, unamfinya finya, ukimslap, unaona kama anaanza kuenjoy, anakushika miguu huku anakuvuta mbele, unaendelea kupiga kitu, unapiga kitu, unapiga kitu, na huku unamshika kwa ile waist, huku makalio yake anacheza tu vile unaingiza kitu ukichomoa, unaingiza kitu ukichomoa. Mwanadada anasikia utamu bwana. Hii kuchapana kuni ni kutamu. Hii kuni unachapa mahali popote. Sasa hebu imagine haka ni kaquickie, eh? Unexpected. Unajua kwanza ile inakuwa unakuja unexpectedly. Mazee inakuanga iko tamu, ni kama ile ya kuiba. Yaani inakuwa ni kama unaiba. Sababu unakuwa unachapa hii kitu, na ile ya tusipatwe, tusipatwe. Eh? Watoto watakamu, watoto watakamu. Iko mtu atabisha mlango. Mazee unasikia kitu iko tamu. Hiyo hiyo dakika mama amemwaga. Hiyo hiyo dakika umekaa. Yaani ni kitu ingine tamu. 1 minute or 5 minutes ushamaliza, alafu mnarudi as if nothing happened. Unabakisha mama anacheki tu, anakuangalia pale ako pale mahali anapika, anaendelea kupika na raha, anaendelea kupika kama amefurahi juu umeshamchangamsha, umempa kitu tamu.
Akitoka hapo anaweka sufuria huko, anasema, "Daddy, kuja tuende tumalizie." Mnaingia kule kwa bed round two, iko kuni, iko kuni, alafu mnalala, mna relax, unasikia mama anakuambia, "Hey, daddy, hii ya leo imekuwa tamu, tutairudia lini tena?" Hii style nimeipatia jina, inaitwa cooking style. Yani unapiga mtoto kuni akiwa anapika. Kuni inapiga maragwe na moto inapika chakula. Kwani iko nini?